Jumamosi ya wiki iliyopita ya tarehe 28 mwezi Septemba 2024 ndio siku ambao rasmi waliweza kutangaza majina ya awamu ya kwanza, ni ile bechi namba 1 ya wale wote waliomba mkopo na wakaweza kupata. Siku hiyo waliweza kutangaza, huku matarajio ya watu wengi ni kuwa watapata mkopo kwa bechi namba 2, ambapo kwa rekodi nyingi ambazo zimekupita katika mwaka uliopita pia bechi namba 2 ilibeba wanafunzi wengi. Nakumbuka ilibeba wanafunzi zaidi ya 56,000, huku bechi ya kwanza pia ikiwa kama hii ya kwanza ambayo imeweza kutoa wanafunzi 21,000. Sasa matarajio ya watu wengi ilikuwa ni kwamba bechi namba 2 itatangazwa Jumamosi ya tarehe 5 Oktoba 2024 kwa mujibu wa DRQE alivyosema kwamba suni wataenda kutangaza bechi namba 2. Kikubwa ni watu waweze kuwa wavumilivu. Sasa zimepita siku ambapo lazima tumeianza wiki nyingine, wiki ya tarehe 8 kuanzia tarehe 7 hapa, wiki ya tarehe 7 Oktoba, ambapo matarajio ya watu wengi ni kuwa itaenda hadi siku zijazo, ambapo kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa HESLB alisema kuwa awamu ya pili ya orodha ya wanafunzi waliopangiwa mikopo itaanza kutolewa wiki hii hapa, wiki ambayo ni kuanzia tarehe 7 Oktoba, Jumatatu tarehe 7 Oktoba, kuanzia siku hii hapa. Siku hii basi aliweza kutoa msisitizo ni kwamba watu itabidi waweze kuhakikisha wanatembelea akaunti zao za mkopo kila siku kuweza kupata majibu ya kuwa orodha ya majina ya watu waliopata mkopo kwa awamu ya pili, awamu ya pili hiyo pia, huku akisisitiza pia kwamba bado awamu zipo nyingi. Sasa leo nataka niweze kufahamisha kuwa muda sahihi wa kuweza kutazama akaunti yako ndio sasa hivi, ambapo kwa sasa kuanzia wiki hii hapa ndio wiki ambayo watakwenda kutoa majina ya orodha namba 2. Sehemu pekee ya kuweza kupata majina hayo ni kupitia tovuti za HESLB, ambapo tovuti hizo utaweza kupata, ambapo ukiingia katika tovuti hizo hautapata majina yote, kwa sababu ukiingia katika tovuti hizo hawawezi wakaposti majina ya wote kutokana na jinsi ambavyo idadi ni kubwa. Huwezi kuniambia kwamba idadi ya watu 20,000 labda 56,000 waweze kutangazwa, yani waweze kutoa PDF ambayo ina majina hayo yote. Unaweza ukajitafuta na usijipate hapo. Sasa leo nitakuelekeza kitu gani cha kufanya, pia ya kuweza kukupatia advice mbalimbali juu ya kitu ambacho unatakiwa kufanya, ambapo orodha ya kwanza ya wanufaika walishatangazwa na sehemu pekee walipotangazwa ni HESLB kupitia katika kurasa zao, na waliweza kutoa, ambapo waliweza kutoa ufafanuzi kwamba awamu ya kwanza, wao walisema awamu ya kwanza ya bodi ya mkopo waliweza kusema kwamba wameweza kutangaza awamu ya kwanza. Sasa awamu ya pili, orodha ya awamu ya pili ya wanufaika wa mwaka itatangazwa rasmi kupitia ukurasa wa HESLB rasmi. Ukurasa huu ambapo baada ya kutangazwa watatoa maelekezo sehemu gani pa kutazama izo umepata au hujapata, kwa sababu awamu ya kwanza waliweza kutangaza kwamba sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa juu ya kuweza kupata taarifa juu ya kuwa umepata mkopo ni sehemu moja tu pekee. Waliweza kusema ni sehemu ya katika akaunti ya SIPA, yani Student Individual Permanent Account, ambapo hapo ndipo utapata mwenendo juu ya akaunti yako, jinsi gani ambavyo inaonekana, jinsi ilivyo, kitu gani ambacho kinaonekana, ni mambo gani ambayo unahitaji kuzingatia ili kuweza kuona kitu gani, kwa sababu katika upande wa akaunti yako pale unapo login basi utaweza kupata information mbalimbali. Sasa leo nataka uweze kutazama iza katika wiki hii utapata mkopo au hautapata. Kuna watu ambao wapo katika magrupu mbalimbali hususan katika upande wa kuomba mkopo, ambapo kuna walioomba mapema, waliomba katikati, pia kuna watu ambao walichelewa kurekebisha taarifa zao. Kwa hivyo inakuwa ni tofauti. Kitu cha kwanza ambacho tukifanya ni kulogin kwenye akaunti yako. Kisha ukisha login kwenye akaunti yako, basi hapo ndipo utapata kuona wasaa namna gani ambapo akaunti yako itakavyokuwa. Kuna hatua mbalimbali za kuweza kutazama aidha umepata aidha hujapata. Sasa hatua ambazo zinaonyesha kwamba matarajio ya kupata mkopo, kuna hatua mbalimbali. Pale unapo login kwenye akaunti yako, ambapo una login kama as registered user, unapo login kwenye akaunti yako, kisha login na kukuta mabadiliko kama vile utakuta aidha kuna maandishi ambayo yanakuwepo. Ukikuta kwamba your verification has been passed successful, ukikuta maneno hayo basi kidogo wewe bado hawajaanza kuanza allocation, hawajaanza kutengenezea mazingira ya kuweza kukupatia mkopo. Lakini unapoingia kwenye akaunti yako na kukuta kwamba hello, alafu namba yako pale SC labda 1000 na ngapi na ngapi doti nini, alafu mwaka 2021. Hawa 2021 hawa ndio ambao wanatarajiwa kuweza kupata mkopo waliomaliza form 4 2021. Sasa ukiingia kwenye akaunti yako na kukuta kwamba kuna page ambayo inakuonyesha first name, middle name, last name, institution, course, code, last use. Ukikuta hiyo kitu alafu na majina yako matatu pale kidogo hapo, basi wewe ni miongoni mwa watu ambao upo kwenye hatihati kubwa ya kuweza kupangiwa mkopo katika bechi namba 2. Kwa hivyo kitu ambacho unatakiwa ukifanya ni kuweza kusikilizia tu, ambapo bechi namba 2 itatangazwa rasmi wiki hii hapa. Wiki hii ndio siku ambao itaweza kutangazwa bechi namba 2, na ikiweza kutangazwa mimi nitakupatia information zote. Kikubwa ni kubonyeza neno subscribe. Kama ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufika hapa Jepson TV, na kwamba uweze kubonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe ili kusudi pindi atakapotangazwa tu mimi nitakupatia updates kwamba tayari ametangazwa, ingia kwenye akaunti yako. Hapa nataka nikuelekeze tu jinsi ambavyo utakuta akaunti yako na kuweza kuona matumaini kwamba je, nitapata au sitapata. Unapoingia kwenye akaunti yako kuna kipande ambacho unatakiwa ukibonyeza kinaandikwa SIPA. SIPA ndipo sehemu ambapo walitoa maelekezo kwamba utapata kuona akaunti yako ilipo. SIPA hapo kwenye SIPA kuna allocation alafu na disbursement. Allocation ndio mpango, ndio mkopo uliopangiwa, ambapo unatakiwa kubonyeza hapo kwenye allocation. Ukibonyeza allocation hapa itakubidi uweze kusearch year. Ukisearch kwenye year hapa utapata kuona kwamba kwenye year utasearch, utapata kuona sasa hapa kama umepangiwa mkopo moja kwa moja, utaona sasa mkopo wako jinsi ambavyo ulivyo kila kitu. Lakini kama ukikuta maneno kwamba no approved allocation breakdown available for S, namba yako ya form 4 umeitaja pale, alafu wakaandika academic year 2024/25, maana hapo bado haujamaliza kufanya allocation. Lakini pia kitu kingine ni kwamba watakapotangaza awamu ya hii ya pili, rasmi utapata kuona Diara Kiwia atasimama kwenye media kama awamu ya kwanza alivyosimama kuweza kutangaza rasmi majina ya watu ambao wamepata. Atatangaza rasmi majina hayo. Akiyatangaza majina hayo rasmi, atatangaza kwa takwimu kwamba waliopata awamu ya kwanza, awamu ya pili. Kisha baada ya kutangaza hiyo takwimu, basi itakuwa ni wasaa mzuri kwa watu rasmi kuingia na kuweza kuingia kupata updates juu ya kipi ambacho kimeendelea, aidha kuweza kutazama aidha kama umepata au haujapata. Kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa kumwomba Mungu aidha kusudi Mungu aweze kufanya wepesi juu ya kile ambacho wewe unakitarajia katika kuweza kupata mkopo katika msimu huu mpya, kwa sababu ukijaribu kutazama kwa bechi namba 1, waliopata rasmi kuna vitu walizingatia, walijaribu kutoa sana sana wakiangazia wale wenye mahitaji maalum sana sana, aidha wale walioambatanisha baadhi ya nyaraka ambazo kidogo ni zinahitaji aidha kuwazingatia. Ndio maana ukicheki kuna vitu vingi ambavyo wao waliweza kuzingatia. Sasa au bechi namba 2 ni bechi ambayo itahusisha watu wengi sana, itahusisha zaidi ya wanafunzi, bila shaka zaidi ya wanafunzi 56,000 kwa mujibu wa mara ya kwanza ya msimu uliopita. Mwaka uliopita bechi namba 2 ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 56,000. Kwa hivyo bechi hii bila shaka hata mimi naamini pia itakuwa na wanafunzi wengi. Kwa hivyo jina lako haliwezi kukosa. Kikubwa ni kuweza kusubiria tu anytime. Lakini kwa hii wiki ndipo ambapo itatangazwa rasmi majina ya awamu ya pili. Awamu ya pili itatangazwa wiki hii hapa. Basi kikubwa, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa Jepson TV, na kuomba uweze kubonyeza subscribe alafu kisha mambo yaweze kuwa fresh sawa sawia. Rasmi tarehe 5 Oktoba 2024 ndio siku pekee ambayo ilikuwa ni siku rasmi ya kuweza kutangazwa kwa majina ya awamu ya pili walioomba vyuo. Lakini baada ya kutangazwa ilionekana kuwa kuna baadhi ya wanafunzi ambao wamekosa pia awamu ya pili. Kwa hivyo wakaona ni vyema waweze kufungua dirisha la tatu la wanafunzi kuweza kuomba vyuo. Sasa hapa leo nataka niweze kufahamisha jinsi gani ambavyo utapata kuona aidha umechaguliwa katika awamu ya tatu au hujachaguliwa katika awamu ya tatu. Katika awamu ya tatu rasmi, kwa mujibu wao TCU walisema rasmi watatangaza majina ya waliodailiwa katika vyuo awamu ya tatu. Rasmi siku ya kutangazwa ni Oktoba tarehe 19, 2024 ndio siku rasmi ya kuweza kutangazwa. Lakini kama ninavyokujuzaga siku zote, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipita hapa Jepson TV, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba kitu cha kwanza uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha sikiliza mwanzo hadi mwisho maelekezo ninayokupatia, ambapo rasmi Oktoba tarehe 19, 2024 ndio siku pekee ya kuweza kutangaza majina ya waliodahiliwa au kupata chuo kwa awamu ya tatu, ambapo pia kuanzia Oktoba 21, 19 hadi Oktoba 21 itakuwa ni siku ya kufanya confirmation. Yani kuna siku mbili tu za kuweza kufanya confirmation. Alafu pia kuna siku tano za kuweza kuomba vyuo. Sasa bila shaka siku zinakwenda kuisha. Wakati naandaa video hii rasmi siku zilikuwa zimeshakatika kabisa, siku za kuomba vyuo. Manake kama ulikosa awamu ya pili, basi rasmi uliomba vyuo mapema. Kuna vitu ambavyo inabidi uzingatie wakati unaomba chuo ili kusudi kuweza kupata ama kuchaguliwa katika awamu hii ya tatu. Kwa sababu siku zote, labda ni kujuze tu, kuna baadhi ya watu ambao nilikutana nao hususan wakilalamika juu ya kuweza kukosa awamu ya kwanza, awamu ya pili pia wakakosa. Baada ya kufuatilia ni kwamba alikuwa ameomba kozi moja tu, kozi hiyo hiyo, ambapo kozi hiyo kidogo mmoja kati ya watu ambao ni marafiki zangu waliweza kuomba kozi. Aliomba kozi ambayo kidogo idadi yake ya wanafunzi ni wachache sana wanaohitajika. Sasa anapoendelea kuomba hiyo hiyo pia, basi mambo yanakuwa tofauti. Kitu cha kujuza ni kwamba kuna wakati ambapo inabidi uweze kubadilisha kozi kutokana na namna jinsi ilivyo, ili kusudi tu uweze kuchaguliwa, ili kusudi uweze kujiunga na mwaka wa masomo huu hapa, kwa sababu kuna kigezo cha kubadilisha kozi kipo. Unaweza kubadilisha kozi wakati wa usajili, utabadilisha kozi. Kwa hivyo endapo mambo yakawa vizuri, basi inakubidi uweze kuchagua kozi ambayo kidogo haina watu wengi. Na dirisha hili la tatu kidogo inakubidi uweze kutazama guidebook ile, uweze kuitazama vizuri vizuri na kuisoma na kuielewa. Sasa Oktoba tarehe 19 ndio siku pekee ambayo wataweza kutangaza majina ya waliodahiliwa awamu ya tatu. Lakini katika vyuo ambapo kuna baadhi ya vyuo ambavyo wanatamani wao waweze kukamilisha mapema na huwa wanachagua wanafunzi mapema, naweza nikavitaja baadhi ya vyuo katika awamu ya pili hii waliotangaza. Bila shaka kama ni mtu ambaye ulikuwa ukifuatilia, siku rasmi ilikuwa ni Oktoba tarehe 5 ndio ilikuwa ni siku ya kuweza kutangaza majina ya awamu ya pili. Lakini kuna baadhi ya vyuo ambavyo kuanzia Oktoba tarehe 3, Oktoba tarehe 4 walikuwa tayari wameshakwisha kutangaza majina ya wanafunzi wao. Sasa awamu ya tatu hii hapa ni awamu ambayo pia ni ya kujazilizia pia kwa wale waliokosa, kwa sababu baada ya HESLB kugundua kwamba kidogo ni watu wachache na hakutakuwa na awamu ya 4, ndio maana wakaona watoe siku chache tu, na siku hizi hazija interfere siku rasmi ya kuweza kuripoti ambao ni kuanzia tarehe 21 ndio itakuwa ni siku za mapema za kuripoti kwa baadhi ya vyuo. Kwa hivyo hawaja interfere, ambapo process nzima ya kufanya confirmation pia na kuweza kutangaza haitafika hizo tarehe. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hakutakuwa na dirisha lingine la 4. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba kama uliomba basi inakubidi sana ukichaguliwa katika kozi yoyote, na katika hii wapo makini sana, ambapo wanajaribu pia kuangalia kwamba aidha huyu hajachaguliwa kwenye kozi zozote zile, basi inakubidi wakutafutie kozi ambayo watakupa. Kozi ambayo watakupa pia kuna vitu wanazingatia, kwa sababu wanakuwa wanaona kwamba wewe inabidi usibaki ukalazimika kuomba mwaka mwingine, ni changamoto kidogo. Kwa hivyo wanakutafutia kozi ambayo ni nzuri pia wanakupatia. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba unachokifanya ni kwamba kwa sasa kuna baadhi ya vyuo ambavyo wanatoa mapema majibu hayo ili kusudi wao waweze kutengeneza muda mzuri kwa ajili ya kufanya confirmation. Kuna vyuo kama St. Augustine wanatoa majibu mapema, vyuo vingi vingi sana waga wanatoa mapema. Vyuo hivyo wanavyotoa mapema, lengo kubwa inakuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba hususan katika vyuo vile ambavyo vinachukua wanafunzi wachache, hivyo huwa vinatoa mapema majibu. Kitu cha kwanza ni kwamba pindi tu utakapotazama na kuona kwamba umechaguliwa, kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uweze kuhakikisha unahakikisha rasmi unafanya confirmation yako mapema ili kusudi uweze kupangiwa pia na mkopo, kwa sababu kama hujachaguliwa katika chuo basi huwezi ukapata mkopo. Kwa hivyo kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa kuhakikisha unahakikisha endapo pale unapopata tu basi rasmi unafanya confirmation. Sasa siku hiyo ndio watakaotangaza Oktoba 19, lakini kuna vyuo ambavyo vinatangaza mapema. Kitu cha muhimu ni kwamba kuanzia hizi siku tu, hizi siku kabla siku yenyewe, inakubidi kila siku walau uwe unaingia kwenye akaunti yako kutazama aidha umechaguliwa au hujachaguliwa. Umuhimu wa kuingia na kutazama hizo umechaguliwa hujachaguliwa ni kwamba aidha utakapochaguliwa kwenye chuo ambacho aidha wewe ulikuwa unakitaka, aidha ukitaki au una mashaka na vyuo vingine, basi inakubidi uweze kufanya confirmation ili jina lako lipelekwe mapema katika bodi ya mkopo kuweza kukupangia. Sasa Kama nilivyokujuza, confirmation zitaanza rasmi tarehe 19 hadi 21. Alafu pia siku ya kuripoti katika vyuo ni tarehe 19 Oktoba 2024. Pia kuna dirisha la kuweza kufanyeje kuhama, kuweza kuhama chuo. Kama unahitaji kuhama chuo rasmi, dirisha itafunguliwa Oktoba tarehe 6, itafunguliwa Novemba tarehe 6 2024. Itafunguliwa Novemba tarehe 6 2024, ambapo rasmi kwa uhamisho wa wanachuo kwa kuweza kuhama rasmi, kuhama chuo watafunga dirisha kuanzia Oktoba, watafunga rasmi kuanzia Oktoba, no, kuanzia Novemba 25. Novemba 25 ndio itakuwa siku ya mwisho ya kuweza kutangaza rasmi kufunga dirisha la kuhama. Kaa hapo, hutahama chuo chochote, itabidi ubaki hapo hapo. Pia kwa ajili ya rasmi sasa Disemba 31 ndipo itakuwa ni mwisho wa enrollment data, yani data zote za mwaka huu zitakuwa zimefungwa rasmi, ambapo rasmi sasa tutasubiri awamu nyingine ya hawa ambao wako form 5, form 6 ambao wanatarajia kufanya NECTA na kuweza kumaliza, wao na wao dirisha lao liweze kufunguliwa. Basi hivyo ndivyo jinsi ilivyo. Basi hapa ni kwa kufahamisha kitu pekee cha kuweza kufahamu. Kitu cha muhimu pia ni kwamba sehemu pekee pa kuweza kutazama iza umechaguliwa, hujachaguliwa, sehemu pekee ni sehemu moja tu. Sehemu hiyo ni sehemu moja tu, ambapo sehemu hiyo ni sehemu ya nani ya kule kwenye akaunti yako. Huko ndipo utakapopata updates juu ya kipi ambacho kinaendelea, vitu gani ambavyo vipo, kitu gani cha kufanya. Kitu cha muhimu ni kutembelea kwenye akaunti yako kuweza kupata data juu ya, pia kuweza kutembelea tovuti za chuo ulizoomba kupata information juu ya kitu chochote. Pia hutaki kukosa bando, kwa sababu kunaweza kukaa na marekebisho yoyote yale kutokana na matangazo yote yanayotolewa na HESLB, pia aidha kunatolewa na TCU, aidha na vyuo mbalimbali, unatakiwa kuweza kupitia mara kwa mara.